Wiki lililopita ilikuwa ni wiki nzuri sana kwa Zari the Boss Lady pamoja na mashabiki zake kiujumla, kwani Zari kwa mara ya kwanza alipata nafasi ya kuingia Marekani baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu sana. Zari the Boss Lady alikuwa haruhusiwi kuingia Marekani kwani kuna baadhi ya vibali alikuwa hana, hivyo basi ilikuwa ni vigumu sana kwa Zari the Boss Lady kutoingia Marekani. Na hiyo ishu ilimpelekea Zari kukosa madili mbalimbali ya ubalozi na ishu kama hizo, lakini sana sana ndani ya mwaka 2017 kulikuwa kuna event ambayo msanii Diamond Platnumz alipanga kufanya nchini Marekani. Ilikuwa ni kama birthday ya Tiffah hivi kama sio ya Nillan. Lakini kwa bahati mbaya zaidi Diamond Platnumz aliahirisha hiyo party kwani Zari alikuwa haruhusiwi kuingia Marekani. Hivyo basi kulikuwa hakuna party tena ambayo ilipangwa ifanyike Marekani. Of course kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo Zari amekosa kutokana tu na kushindwa kupata kile kibali rasmi cha kuingia Marekani. Lakini mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa neema sana kwa Zari the Boss Lady, kwani anazidi kufanya madili mbalimbali na pia alipata nafasi ya kuingia Marekani. Zari the Boss Lady wiki lililopita alikuwa na posti picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha yuko Marekani pamoja na clip mbalimbali zinaonyesha ni mtu mwenye furaha sana na mtu ambaye amefurahia sana nafasi ya kupata kwenda Marekani. Na kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kuibuka siku hiyo ambayo Zari amepata kuingia Marekani, na jambo la kwanza kabisa ni picha ambayo Zari alipiga yupo kwenye jengo moja na Diamond Platnumz akapiga picha sehemu hiyo hiyo ambayo yupo kwenye hilo hilo jengo ambalo linaitwa Trump House. Of course ni jambo ambalo watu wengi sana walipata kujiuliza kwa nini Diamond Platnumz anamfuatafuata Zari na kwa nini Diamond Platnumz anaposti sehemu ambayo Zari alikuwepo eneo hilo hilo. Of course ni picha ambayo ilipostiwa baada tu ya Zari the Boss Lady kupost, yani Zari alivyoposti na Diamond Platnumz moja kwa moja akaposti picha sehemu hiyo hiyo. Msanii Diamond Platnumz alikuwa na show yake huko New York, lakini Zari the Boss Lady pia alienda kwa shughuli zake za hapa na pale huko huko Marekani. Hivyo basi watu wengi wakahisi kwamba huenda Diamond Platnumz anamfuata Zari the Boss Lady. Of course ni maneno mengi sana alipata kuongelewa siku hiyo, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanazidi kuibuka kadri siku ambavyo zinazidi kwenda kuhusiana na Zari the Boss Lady. Baada ya wiki moja ya Zari the Boss Lady kukaa Marekani, ameamua ageuze moja kwa moja mpaka South Africa ambapo anaishi. Of course Zari alikuwa anaposti picha mbalimbali za South Africa na anasema kwamba amemisi sana moments za South Africa. Lakini siku ya jana kama sio leo, Zari the Boss Lady amerudi rasmi South Africa, na kiukweli anaonekana ni mtu ambaye alimisi vitu vingi sana South Africa, ikiwepo familia yake pamoja na bila kumsahau King Bae. Zari the Boss Lady aliposti picha ya chumba chake na akasema I miss my bed, yani nimemisi chumba changu, nimemisi kitanda changu. Mashabiki wa Instagram kama kawaida yao wakaanza kumchambua Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba Zari mpaka sasa hivi hajahama kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz ya South Africa, kwani Zari alisema yuko mbioni kuhamia kwenye nyumba yake ambayo amejengewa na King Bae. Sasa siku ya juzi Zari ameposti na kuandika kwamba nimemisi kitanda changu, na hicho kitanda kipo kwenye ile nyumba ambayo walitafuta na msanii Diamond Platnumz. Watu wengi sana walipata kuongelea hicho kitu, lakini hiyo sio story ya leo. Story ya leo ni story ambayo imezua gumzo kubwa sana kupitia Instagram, kwani Zari ni kati ya wanawake ambao wanasumbua akili za wadaku wengi sana kupitia mtandao wa Instagram. Na mara nyingi sana ukiona mtu anasumbua watu, ujue huyo mtu ana nyota ya kupendwa. Na Zari the Boss Lady amebarikiwa nyota ya kupendwa. Leo hii moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram kuna jambo moja ambalo limeibuka, na kuna baadhi ya watu wanasema si zuri na kuna baadhi ya wengine wanasema ni zuri tu. Zari the Boss Lady ametupia picha moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram ikionyesha anakula kiss pamoja na mpenzi wake huyo King Bae. Inaonekana Zari the Boss Lady alipokuwa Amerika alimisi sana King Bae, na leo moja kwa moja alipofika tu hajasita kutupia picha akimla kiss au akila denda kutoka kwa mpenzi wake au mume mtarajiwa King Bae. Ni jambo ambalo limeibua hisia za mashabiki wengi na kuongelea sana hiyo issue, kwani Watu wengi wanasema kwamba Zari the Boss Lady amefanya kile kitu kwa ajili tu ya show off, yani amefanya kile kitu si kwa ajili ya mapenzi, amefanya kile kitu kwa ajili tu ya kujionyesha kwamba na yeye amepata mwanaume au kujionyesha kwamba na mimi nafanyaga hivi na mwanaume wangu. Watu wengi wanahisi hivyo. Zari the Boss Lady ametupia hiyo picha moja kwa moja kupitia Insta story yake. Watu wengi wanasema kama ile ni kiss ya kweli, basi Zari the Boss Lady angefumba macho, kwani pale ambapo mtu una kiss ni lazima ufumbe macho kama ile kiss kweli ina hisia. Lakini Zari ametoa macho kodo kabisa, na watu wengi wanasema hayo ni maigizo tu ya Zari ambayo anafanya kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani au kwa lengo fulani. Of course ni kitu ambacho kimeongelewa sana na watu wengi wanasema Zari maisha ya kujishow ataacha lini? Hiyo ndio issue ambayo imetrendi sana siku ya leo kupitia mtandao wa Instagram baada tu ya Zari kutupia picha kama hiyo. Of course imekuwa ni kasumba ya wasanii wakubwa kufanya vitu kama hivyo, kwani hata mwaka jana Wema Sepetu alitupia picha kama hiyo Instagram akionyesha na mkisi future husband, lakini baadaye ikaleta gumzo kubwa sana baada ya kutupia video yake ile ambayo Wema Sepetu alikuwa anakisiwa. Ile issue ilileta kesi kubwa sana mpaka Wema Sepetu kushtakiwa na kuhudhuria mahakamani mara kwa mara. Lakini pia kuna issue za Billnass pamoja na Nandy na issue kama hizo, yani issue za wasanii kuweka mambo yao ya faragha public. Ni issue ambayo Zari the Boss Lady mashabiki zake wanamwambia Zari inabidi afocus kwenye biashara zake pamoja na familia yake na aache kutafuta skendo kama hizo za kutupia picha kama hizo moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii, kwani itamharibia career yake ya ujasiriamali pamoja na issue kama hizo. Lakini kuna baadhi ya wengine wanasema mwache Zari ajinafasi na aamue kufanya kile kitu ambacho moyo unapenda. Of course mimi sioni shida yoyote ya Zari kutupia picha kama hiyo, kwani hata sisi watu wa kawaida ambao sio maarufu tunatupia picha kama hizo. Sasa watu wengine wanasema kwamba Zari ni mama wa watoto watano. Baadhi ya watoto wake wote wapo Instagram. Kwa mfano Tiffah yupo Instagram, Nillan yupo Instagram pia na akaunti ya Instagram, pamoja na watoto wa Ivan ambao ni wakubwa kabisa na wenyewe wapo Instagram. Unahisi watajifikiriaje baada ya kuona picha ya mama yao anakula kiss na mwanaume ambaye siye baba yao? Ni kitu ambacho kitaleta kwa namna moja kwa tamaduni zetu za Kiafrika kitaleta huzuni kwa watoto, lakini hatujajua kwa uzungu zaidi kama ni jambo sawa kabisa au ni jambo la kukemea. Mimi nampa Zari the Boss Lady hongera kabisa, kwani hata sisi maisha yetu ya kawaida hivi, lakini tunapostiana na bebi zetu kwenye WhatsApp status, Insta story, tunapostiana vizuri kabisa na hakuna mtu ambaye anatubuguzi. Lakini as long as Zari the Boss Lady ni msanii, basi watu wanapata opportunity na chance ya kumkorofisha Zari the Boss Lady. Mpaka sasa hivi Zari the Boss Lady hajaongelea kitu chochote kuhusiana na hiyo picha, lakini kwenye ile picha Zari the Boss Lady caption yake aliandika kwamba husband King Bae, husband Bae. Kwamba kwa namna moja au nyingine kuna story ambayo ilikujaga siku za nyuma kwamba Zari ameshaolewa na King Bae, na wengine wanasema Zari anakaribia kuolewa na King Bae. Sasa mpaka sasa hivi kuna utata kwamba je, ni kweli Zari ameshaolewa na King Bae au Zari anaenda kuolewa na King Bae hivi karibuni? Ni jambo ambalo pia linazua utata mkubwa sana kupitia mtandao wa Instagram. Una mawazo gani kuhusiana na hilo pozi ya picha ya Zari the Boss Lady? Moja kwa moja utaenda hapo chini na kuandika comment yako bila kusita. Jina langu kamili naitwa Hansi David, lakini kwa kifupi wanapenda kuniita HD, na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake na kutazama video hii. Mwishoni usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena, na pale ambapo nimekukwaza kama shabiki wa Zari au shabiki wa Diamond, basi utaweza ukanisamehe. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.